Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kule Rais Mwinyi amekazana sana katika kuboresha miundombinu ya Zanzibar. Tunajua kwamba serikali ya Jamhuri inatujengea barabara kutoka Tunguu kuelekea upande wa Makunduchi pamoja na Pemba. Si vibaya pale panapotokezea, mfano kisiwa cha Unguja ni kilomita 90 by kilomita nafikiri 54. Kila jamhuri ikiongeza nguvu ya kifedha kuboresha miundombinu ya visiwa vyetu, Wazanzibari wanapenda na watazidi kuupenda muungano wetu. Ni pahala padogo sana, lakini pana umuhimu wake. Mwisho nimalizie, Mheshimiwa Naibu Spika, nahisi katika kulishauri bunge letu. Jana wakati natoka usiku nikamuuliza mwenzangu, hebu nipeleke pahala ambapo nataka nikaone. Najua kuna mikahawa mingi, lakini ningependa sisi kama viongozi, sijui kama kuna mpango huo, lakini ningependa kuona tuna bunge social club yetu wenyewe ambapo tukienda tunapata stara zetu, kama kupigana vijembe au kupigana shoti, tunapigana huko huko tunamalizana, hakuna haja ya kuingia mitaani. Lakini pia kwa nini tusiwe na bendi yetu ya mziki ya bunge? Kuna wasanii wengi sana. Nimefanya research, nimeangalia Iceland, Uingereza, wana bendi yao. Mwana FA anakuwa mwimbaji, yule Babtale meneja, pengine naibu spika una kipaji chako hatukijui, waziri mkuu pengine siku moja moja nao kapita. Tuanzisheni bendi yetu na sisi tutakuwa tunatoka wakati mwingine tunapeleka tunaimba wimbo, nyimbo ambazo zitajenga uzalendo, lakini pia nyimbo za kusherehekea. Hakuna ubaya, tuendane na muda. Vijana wanasema na sisi tuungane nao. Kwa tuwe na bendi yetu sisi ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Naomba tena kwa niaba ya wale wabunge watano wenzangu tuliokuja hapa, tunakushukuru sana kwa mapokezi mazuri. Naunga mkono hoja 100% Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.